Sherekeeni sherehe za Noeli kwa furaha, kwa amani na utulivu. Sherekeeni Noeli kwa furaha, amani na utulivu. Mnapokuwa mnatumia vinywaji, pombe, nini na bia, tumieni kwa hekima. Tumieni kwa nini? Kwa hekima. Kunywa bia, kunywa pombe, kunywa komoni sio dhambi. Hata Yesu mwenyewe pia alikunywa, si mna habari? Yesu pia alikunywa, alikunywa divai. Na divai ndio inalewesha sana sana kabisa. Yesu mwenyewe alikunywa. Kunywa divai, kunywa pombe sio shida. Ndio msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mnayokunywa pombe, asikudanganye mtu. Sijui nini upembe na nini, pombe na mapepo. Na mapepo mwenyewe, mapepo unayo wewe. Wewe na mapepo. Pombe haina shida. Pombe haina shida. Yaani mwenye mapepo ni wewe. Ndio msifu Yesu Kristo. Akifika mtu anakuambia kwamba wewe sijui wenyewe wa Kristo mnakunywa pombe, mwambie mapepo ni wewe, unaenda mapepo na pombe. Tena kabla ya kunywa pombe usali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Utubariki Mungu wetu, sisi na pombe yetu. Tuweze kunywa kwa utulivu na tusifanye fujo. Alafu unakunywa kabisa. Piga makofi jamani. Dhambi inakuja hapa, dhambi inakuja hapa unapozidisha. Unapozidisha kunywa pombe. Unamwona mwanamke mzima amelewa. Alafu mimi nikiona mwanamke mlevi namuona, naona ana kichefuchefu. Tumsifu Yesu Kristo. Eti vipi ukimwona mwanamke mlevi wewe unaona? Wewe ni kichefuchefu? Eti wewe ni kichefuchefu? Eti mama unajificha wewe? Ukiona mwanamke mlevi unaonaje? Eti wewe ukiona mwanamke mlevi unajisikia wewe ni kichefuchefu? Aibu, si ndio jamani? Kunywa kidogo, kunywa nini? Kidogo. Niwafanyie vizuri. Niwaambie vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wengi wanasema pombe dhambi, pombe dhambi. Shida ni hapa. Hana akili. Haya twende. Ugali sio dhambi, si ndio? Ugali ni mzuri, si ndio? Haya, kula ugali kilo 8. Haya, kula na nyama ya ng'ombe wanasema ni nzuri, si ndio? Na nyama ya ng'ombe kilo 6. Kunywa na maji safi ya Kilimanjaro chupa 6. Alafu tena kaanga na mahindi ya kukaangwa debe 4 kula. Sio dhambi hapo? Ulafi, si ndio jamani? Ulafi. Haya, okay. Na nyama kama soda sio dhambi, si ndio jamani? Soda sio dhambi, si ndio? Soda tena soda Mirinda, si ndio jamani? Sio dhambi, si ndio? Haya, chukua soda Mirinda zile, kunywa soda Mirinda 20, shushia na maji ya kunywa chupa 8. Alafu sawazishia kwa juu Fanta. Si dhambi tayari hapo? Umepata jamani? Haya. Okay, tunasema kwamba mfano kwamba kuendesha gari dhambi? Sio dhambi, si ndio? Haya. Wewe unaenda hapa, unaenda Makambako na gari kutoka hapa, si ndio? Kanyaga gari lako spidi 200, nyosha mguu moja kwa moja. Yeye kanyaga mpaka gari likutambue. Utafika hata hapo ndani yako. Inaanguka, si ndio? Si dhambi tayari. Shida sio pombe, shida sio pombe. Shida ni kiasi, kiasi. Semeni kiasi. Kiasi. Semeni shida sio pombe.
Shida sio pombe.
Shida ni kuzidisha.
Shida ni kuzidisha.
Umeelewa jamani? Kama pombe dhambi, maana yake na ugali dhambi. Na maana na nyama ya ng'ombe dhambi. Maana yake na samaki dhambi. Maana yake na soda Mirinda dhambi. Yaani nyinyi shida yenu mnaenda kwa wachungaji, wachungaji wenyewe hawajasoma. Wachungaji wenyewe hawajasoma. Hawana taaluma. Wanasema hii sijui mapepo, sio mapepo. Sio mapepo. Mwenye pepo wewe unasema pombe pepo, wewe ndio una mapepo. Ndio msemo Yesu Kristo. Yeah. Sababu mimi naongea mimi hata bia si. Lakini ukweli lazima uongelewe. Sawa jamani? Kwa hiyo pendwa, imekaa namna hiyo. Sawa jamani? Kunyweni pombe kwa utulivu. Kunywa pombe kwa utulivu, kwa staha, kwa heshima. Sawa jamani?